Believe and pray, that's all I can right now. Crying for you, waiting for you to come set me free.
Tulisema kuondoa vifuniko vya nini? Vya mashetani ama vya kichawi. Unaweza kuweka mabano au ukafunga mabano, kufunga mabano, kuondoa vifuniko vya mashetani. Hebu sema mashetani. Tunasema wachawi. Kuondoa vifuniko vya kichawi ama vya mashetani. Kifuniko. Nilisema Jumapili, kifuniko maana yake nini? Nikasema ni hali, kifuniko ni kama hiki, kimezuia maji yasifanye nini? Yasitoke, kimefunika. Hiki ni nini? Ni kifuniko. Kimefunikwa kuzuia maji yasiweze kutoka, ili mtumiaji anapotaka kuyanywa maji ndiye aweze kufungua, alafu afanye nini? Anywe. Hiyo moja. Manake Mungu, watu wengine nikasema ile juzi Jumapili kwamba wengine wanasema ninajifunika kwa damu ya Yesu, mabaya yasifanye nini? Aha, kumbe tunajifunika kwa damu ya nini, Grace? Ya Yesu. Tunajifunika kwa damu ya Yesu, wachawi na waganga wasifanye nini? Wasikuone. Lakini hausemaji kwamba nikijifunika kwa damu ya Yesu wachawi na waganga wasinione. Hausemi kwamba pesa zinione. Hausemaji uchumi wangu unione. Hausemi mipango yangu inione. Wanaonitafuta kwa mema wanione. Hawataki upande huu, ngoja niseme upande huu. Naongea na mtu. Ninajifunika nyumba yangu, naifunika kwa damu ya Yesu. Sasa unaweza kufunika nyumba yako kwa damu ya Yesu, alafu baraka zako zisifanye nini? Zisikuone, sizifunika. Hawanielewi. Sasa leo nitakuonyesha kaandiko kachache tu, kitabu cha Mwanzo, ambako mtumishi wa Mungu mmoja ambaye aliona ujinga alifunikwa na Bwana, lakini akasema hapana, acha nifunuke ili nikaone mema yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 13 tu utatosha peke yake. Mwanzo sura ya 8.
Mwanzo 8 mstari wa 13. Ikawa mwaka wa 601,
Mwaka wa 601, mwezi wa kwanza,
mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi.
siku ya kwanza ya mwezi, Maji yalipofanya nini?
Yalikauka juu ya nchi.
Yalikauka juu ya nini? Juu ya nini? Ya nchi.
Nuhu akaondoa kifuniko cha safina.
Nuhu akaondoa nini?
Kifuniko cha safina.
Kanisa liondoa nini? Kanisa liondoa nini? Wewe bado unaendelea kufunika. Safina ilimuokoa. Bwana asifiwe sana. Safina alijifunika ikamuokoa. Kwa kuna wakati unajifunika kwa damu ya Yesu ili kuokoe mahali fulani. Lakini kuna mahali lazima uiondoe ili maisha yako mengine yaendelee. Hawataki kunielewa. Malizia kamanda.
Naye akaona, na tazama, uso wa nchi umekauka.
Baada ya kuondoa kile kifuniko akaona. Ongea na mtu eh? Kuna mtu anataka kunielewa, hawataki kunielewa. Ongezea besi kidogo. Sauti yenyewe sio kama ya mwanamke bwana. Mambo gani haya? Ni mwanaume. Bwana asifiwe sana. Anasema akafanya nini? Akaondoa kifuniko. Kumbuka kifuniko kilimsaidia wakati Mungu amepiga dunia watu wasife. Ile meli ya safina waliingia watu wengi sana, na mvua wakati inanyesha na mafuriko wakajifunika na kile kifuniko ili wasizurike. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati ulipoisha wale watu wakaona tumejifunika sana, sasa ni wakati wa kufanya nini? Wa kukiondoa. Wakakiondoa kile kifuniko. Biblia inasema alipokiondoa kile kifuniko nani? Nuhu anasema akaona nchi nzuri, akaona mahali ambapo anatakiwa kwenda. Kuna watu mmefunikwa kwa damu ya Yesu. Sikiliza, vizuri Wapendwa ambao hawakuwazii mema. Wengine mligombana tu akasema ngoja nikuoneshe mimi mlokole kuliko wewe. Akasema nakufunga kwa damu ya Yesu. Nakufunika kwa damu ya Yesu. Naongea na mtu. Na wewe ukafanya nini? Ukafunikika. Ukawa huonekani. Hujanielewa? Nielewi. Nilitoa mfano siku ya Jumapili. Nikasema kufunikwa ni kama kupe. Ngoja tuone mfano kwa lako. Ni kama hivi, ngoja niache. Simama. Tumefanya nini huyu kama? Kanisa tumefanya nini hapa? Tumefanya nini hapa? Kuna watu ambao kazi yao wanapoona mema yako au na milango yako mingi inafanikiwa, wao si ulikuwa huko hivi, mambo yanafanya nini? Wanakufunika ili usiende. Tuongee na watu. Hebu sema kifuniko cha wachawi. Wanakufunika usionekane. Ndipo nakuta mtu anakuambia, nilipiga biashara yangu, wateja walikuwa wengi. Sasa hivi wateja sifanye nini? Umefunikwa. Jamani, mimi mume wangu alikuwa ananipenda, akiniona my love, my carpet, my sweet, my peremende, my Benz, my Range Rover, my Jeep, my everything. Siku hizi ni pumbavu mwanzo mwisho. Pumbavu mwanzo. Utasikia pumbavu, mjinga, huna akili. Ongea na watu eh? Unakuta haya maneno mbona mwanzo ya kuwepo? Ilikuwa ni full Benz, full my carpet, my horohoro, my everything. Tunakuta haya hayapo. Sasa ukiona kwako hayapo, unajua kuna mahali ya mia mia. Na kule alikohamia, pengine kule alikohamia ndio alikufunika. Leo ninaenda kufunua mwanamke. Leo ninaenda kufunua mwanaume. Nasema nifunue ama nisifunue? Nasema nifunue ama nisifunue? Nasema nifunue ama nisifunue? Nasema nifunue ama nisifunue? Baada ya kufunua uliofungiwa safari za kimataifa, zitakutafuta by fire, by force katika jina la Yesu. Waliokufunika usiolewe ama usioe, baada ya maombi haya utaenda kuolewa, utaenda kuoa. Waliokuwa wanakutafuta wakupati, nikikufunua hapa wataenda kukuona. Sijui kama niko na watu wa Dar es Salaam hapa. Sijui kama niko na watu wa Dar es Salaam hapa. Sijui kama niko na watu wa Dar es Salaam hapa. Naomba ukae. Unakuta huko ofisini wanapandishwa vyeo wenzio, na unakuta wanaopandishwa vyeo ni vijana tumekuja juzi. Wewe ni muhenga na vyeo haviongezeki. Sijui kama uko unanielewa. Naongea na watu eh? Unakuta wewe ni muhenga kwenye ofisi yenu, lakini mshahara kwenye nini? Ukiongezewa sana 7,500. Ndio kutokea kwenye ofisi yetu siku moja ofisini kwetu. Wengine wote wakaongezewa 7,500, 7,500, mimi nikapigwa mara tatu ya mshahara wangu. Ukiwa na Mungu wewe sio boya. Ukiwa na Yesu wewe sio teja. Ukiwa na Yesu wewe ni wa tofauti. Wewe si wa kawaida. Nilipigwa mshahara mara tatu. Alafu wenzangu wakaongezewa 7,500, kuna wengine 6,000. Mwaka mzima umepigika mwanangu, unapigwa 6,000, 7,500. Alafu nikaibuka mshindi kwa wafanyakazi bora kwenye ofisi yetu. Wapande ofisi wakasema, kwani bosi huyo Enoki alikuwa anafanya kazi peke yake? Kama umempa ufanyakazi bora, tungeongezewa viposho basi. Kuna wengine walizila wakaacha kazi. Nilikuwa marafiki zangu hivi. Nilipopigwa mshahara mara tatu, wewe wauma. Nataka ikawaume adui zako. Ikawaume adui zako. Pokea unachotaka. Pokea unachostahili kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wataumia baada ya wewe leo. Inawezekana tusiwe wote ambao tumefunikwa, lakini waliofunikwa by fire by force, leo tunaenda kufunua. Nasema leo na kesho biashara yako itakuwa wazi.
Yako. Wateja watakimbilia biashara yako. Bosi aliyekuwa hataki kukuona akikutazama ataanza kukuchekea tena. Nasema atakufurahia bosi wako tena. Kama unaamini sema napokea unabii huu katika jina la Yesu. Na iwe kwako ulisimama katika jina la Yesu. Ikae. Kuna mtu anaongea naye. Sasa huku anasema Nuhu akaondoa kifuniko, maanake alikuwa ndani ya safina, anatamani kutoka, muda kukaa ndani umeisha. Ni sawa sana mwanamke mwenye mimba, mtoto akikaa miezi 9 tumboni, maana yake amefanya nini? Anatakiwa mtoto aliye tumboni amefanya nini? Kifuniko atoe atoke. Kwa hiyo unapofanyia operation, maana yake kifuniko kimegoma kutoka. Kifuniko kimekaa kinasema huyu mama njia yake ni ndogo, hawezi kujifungua. Lazima apafanyeje? Apasuliwe. Kwa hiyo kina mama wanaopasuliwa wanapenda. Si madokta anawaambia njia yako haifai kufanya nini? Kichwa cha mwanao na uzito alionao ni mkubwa, lazima tukufanyie operation. Maana wanapasua mahali ili mtoto aweze kutoka. Mwambie jirani kifuniko. Na wengine wakija kanisani tunaomba. Daktari anasema njia ni ndogo, mtoto lazima afanyie operation. Tukiomba hapa kile hospitali anaambiwa ile njia tunasema haiwezekani. Mtoto ndipo ametokea hapa. Sijui kama unanielewa. Chochote unachokiona kiwezekani, pokea upako wa kuona kinawezekana. Pokea upako wa kuona kinawezekana. Mara ya kwanza taka iwe kwako katika jina la Yesu. Na imekuwa tayari. Unakuta njia haiko. Njia mtoto alipoingilia anagoma kutokea. Anataka atokee kwingine. Huko wanielewi si kwa nini? Sasa ndipo dokta akasema huyu mtoto lazima tumtolee ubavuni ama kwa chini tupasue ama pembeni. Alafu mtu akija kwenye maombi anaombewa baada ya upako. Anakuta dokta anajiandaa operation, nasikia ng'aa ng'aa ng'aa. Huku hanielewi, si kama kwa nini ananielewa? Si kama kwa nini ananielewa? Sema dokta analalamika nini? Hujasoma Biblia kwa habari ya wana wa Israeli. Wakati Musa anazaliwa, Farao alitangaza kila mtoto aliyezaliwa wa kiume afanye nini? Afe na uwawe. Lakini wakati unazalisha zalisha, kuta jamaa mama mmoja wa Kiebrania amezaa hata bila mkunga kuwepo. Wanasema Farao anauliza kwa nini? Anasema wewe, hao wanawake wa Kiebrania wana minguvu. Yaani hao wanawake wenyewe kama hujawakaribia wameshachiropoa. Yaani wasubiri mkunga. Nataka upako huo ukawe kwako. Yaani neema ya Mungu ikakusaidie kabla watu hawajakukaribia, wewe ukafanikiwe katika jina la Yesu. Ukafanikiwe kwenye biashara, ukafanikiwe kwenye kazi, ufanikiwe kwenye ndoa, ufanikiwe kwenye maisha, ufanikiwe kwenye huduma, ufanikiwe kikazi, ufanikiwe kiheshima. Kama ametaka kusha. Sema hicho ni nini? Usizoee sana koti langu na wewe. Ndio maana tuongee watu wa upako na wewe. Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe sana. Kwa kifuniko kikiondoka unaanza kuonekana. Sasa naomba nisikize na kuanza somo. Kuna tunaposema vifuniko vya mashetani. Kazi ya mashetani ni kumfunika mtu yoyote wanaomuona anafanikiwa. Yoyote wakishajua mashetani, kama kwa Yesu waligundua kwamba nyota yake ni ya nini? Ni ya kifalme. Wakaanza kumuinda. Sembuse wewe rafiki yangu. Yesu amezaliwa akajua nyota yake ni ya nini? Ya ufalme, nyota yake. Biblia inasema mamajusi wa mashariki wakaona nyota, wakasema aliyezaliwa ni mfalme. Kwenye ukoo wenu kila kaya moja, kila ukoo mmoja hapakosekani mchawi. Hapakosekani mchawi wala mganga. Yaani kila ukoo mmoja hakosekani mchawi wala mganga. Yaani hakosaki. Kaya Subirisha mwanangu, unakuta kiwanja ujengi. Unapeka matofali mwanangu, matofali yanazeekea kwenye kiwanja chako. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Unakuta mtu na kiwanja miaka nenda rudi, huendi kwenye kiwanja chako. Na hata ukienda unashangaa shangaa vipi unalipia watu wafyeke. Tofali ambazo uliziweka kama hujafunikwa unazikuta pale. Unajitia moyo nitajenga. Ukiweka mgongo nimetoka hivi. Kuanzia leo wewe uweka tofali kwenye kiwanja chako. Ninatamka kwa mamlaka ya Yesu aliyonipa. Nenda kajenge katika jina la Yesu. Pokea upako wa kujenga kwa damu ya Yesu. Ninaondoa kifuniko kilichokuzuia usijenge. Pokea upako wa kujenga. Pokea neema ya kujenga. Pokea fedha kujenga.
I know I mess up all the time.